Na niambia hao viongozi wetu, please be like other communities. I've never heard watu ya huko Luo wakitukana Raila. Not a single one. Sijasikia Mkalenjin hata moja akitukana William Ruto. Sijasikia Mkamba hata moja akitukana Kalonzo. Hapa kwetu tu ndio watu wanadanganywa kutukana kiongozi wao. Hapa kwetu tu ndio inafanyika. Na uzuri watu wale ambaye wanakuwa wanasaliti jamii, in a population of 13 million, they are less than 10. So just ignore, but raia ni wazuri. And going forward, I want to assure you, as long as we are united as a region, we are in good space. We shall work with other like-minded Kenyans to shape the destiny of this region for development and for prosperity. But we must be united. Don't allow anybody to divide you along county lines. Niliona juzi mwingine anapewa pesa kidogo, anataka ati kugawanya watu ya Mount Kenya na watu ya Mount Kenya East. Nyinyi wa Meru mnaweza kubali? We cannot. Leaders, cheap people, given a few shillings. Oh, Mount Kenya East na Mount Kenya West, tutengane. Sisi tukitengana tumeisha. Our strength is our unity. If we get divided, hii mlima itapotea. We must stay united as a people so that we are relevant in the national political discourse. And I keep on talking to those leaders, nawaita moja moja. Hata siku Linturi alikuwa anapangiwa vile atafukuzwa huko bunge, our own mbunge wetu mmoja alikuwa amepewa dollars aende achukue signature ya kufukuza huyu Linturi. Ana mtu wote wetu hapa, just from this region, ndio anaenda kupangia ndugu yake. And other people don't do that. Other people start with their own. Hapa kwetu tu ndio watu wanatumika, chukua hii, tukana huyu, piga huyu, fanya hii, fanya hii. Nataka kuambia viongozi wetu, please, tupendane na tuchungane. That's what other communities do. What is happening here in Mount Kenya region does not happen anywhere else in the country. It is only here that people have agreed to be used to cause division within their own region, to fight their own brothers and sisters. But other people don't fight. They stay together. They stay together so that they protect their interest as a region. Wanapelekana pamoja. This region has honest people. We have a proven track record of having gratitude. We have a proven track record of keeping promises. We are good people who are dependable. And we like everybody to know that's who we are. And anybody who is engaging us must know that we are like that. As you engage us, ujue sisi ni watu wazuri, sisi ni watu tukiagana, tunatimiza. Sisi ni watu tukikubaliana, tunafanya vile tumekubaliana. Kwa sababu sisi sana ni Wakristo na tunaamini sana kuweka maagano ile tumeweka na mtu yeyote katika hii Jamhuri ya Kenya.
Sasa mnataka tukemee wale wa siasa ya ukabila? Tuwaambie riswa. Siasa ya ukabila, siasa isiyo ya kuunganisha Wakenya.
Siasa ya upuzi na siasa ambayo imepitwa na wakati. Mtu yoyote ambaye bado katika hii karne ya 2024 unazungumzia siasa kwa jinsi ya ukabila peke yake, huyo ni mtu mshenzi ambaye hafai hata kukaribia uongozi wowote. Sababu Wakenya wamejipanga. Siku hizi Wakenya wanaoana, wanafanya biashara, wanatembeleana bila kujali hata hiyo maneno ya ukabila na kusema wewe ni wa jamii gani.
Wewe ni mzee wa kuunganisha Kenya mzima, si kuunganisha jamii moja. Na wewe kama uko ndani ya serikali na umechaguliwa kwa serikali ya Kenya Kwanza, na uko ndani ya hiyo serikali ya Kenya Kwanza na uko na nia ingine, gojea. Kwa sababu hatuwezi kuwa na dume wawili kwa zizi moja. Hawezi kaa pamoja. Lazima tuheshimu rais ambaye amekalia kiti.
This country belongs to all of us. There's nobody who has a privilege. Nobody was invited to come to Kenya. Mkalenjin, Mkikuyu, Mjaluo, Mluhya. They got themselves in the country called Kenya. So mtu hawezi sema yeye ni mkubwa kuliko wengine.
Tatu And I want to ask them, how dare you go there and say umenyanyaswa? Leo hii, the people you claim to be representing wako na waziri 8 in the government. What are you trying to tell the rest of Kenyans? Wamesahau wale wanasema wamenyanyaswa have produced 3 presidents in this republic. That cannot be right. Lazima tukatae hiyo maneno, maneno ya ukabila sisi hatutaki.
Haiwezekani wewe utuambie ati sasa tuungane kama watu wa eneo moja la Kenya ili uweze kupiga mnanda ya siasa na kura ya watu ya Mlima Kenya. Hatutakubali upige mnanda na siasa ya hawa wananchi, na ile kazi tulipewa hatujatekelezea wananchi. Kama ni kahawa, hivyo nimesema, iko mtu anasema kwa kila kilo ya kahawa inauzwa Kenya shilingi 3 lazima apate. Ati majani chai, ndio unaona majani chai imekwama Mombasa auction haiuzwi, sababu unasema lazima ipitie kwa brokerage yako. I want to tell them today, when under the Uhuru Kenyatta administration I fought state capture of our economy, I did not fight it because I never liked those who were in government then. I fought state capture because it is bad for our economy. Even today, I will fight state capture by those who are in power today, those who want to impoverish the people of Mount Kenya by demanding 3 shillings per kilo of coffee sold from our region, by demanding that all the tea sold from this region must go through their brokerages so that you enrich yourself at the expense of the people. Then you tell us to unite so that you may auction our votes for your own benefit.
Mimi siwezi tishwa na mtu yeyote. Mimi huogopa Mwenyezi Mungu peke yake, uji moto na umeme, sio binadamu hapa duniani. Mimi usifikirie ukitukana wabunge nitakwambia uache matusi. Nilisemea Rift Valley, respect is earned. It is never demanded through coercion, blackmail or insults. You earn your respect. If I am a national leader, I must earn the respect of other leaders. I should never insult other leaders, calling them tokonia na mambo kama hiyo. Sasa nikisema hiyo ndio naambiwa nikuje niseme hapa Mount Kenya. Niseme nisiseme? Mutakubali huyu Mwiti aitwe Gakunia ama huyu Mumeru Mutune aitwe Komerera? Sasa Mumeru kama huyu Mutune akiitwa Komerera, hata anajua Komerera ni nini? Ama uite ukiita Rahim Kuda Gotome atajua ni nini? Ndio nimeuliza kwa heshima, please usitukane viongozi wengine, usidharau viongozi wengine, hata kama uko na ofisi kubwa namna gani. Tumeona wakubwa wengi. Tuna rais aliyetuita sisi ni takataka na ghasia za siasa. Leo hii yeye sio rais. Heshima ndio kitu ya muhimu. Una mobilize bloggers ati washinde kwa Facebook wakitutukana, endelea, lipa zaidi, but you shall not hide behind the veil of your community or ethnicity to advance your selfish parochial interest at the expense of the nation. We shall not allow you to do that. Kweli si kweli? Tukiuliza tuungane, ni tuungane tuongee kwa sauti moja kwa minajili ya maendeleo ya Mlima Kenya. Lakini tunaambiwa hapa kwa Mlima Kenya ni lazima nyinyi wote viongozi ambaye mumechaguliwa munifuate mimi niwapeleke ninakotaka. Na mimi nimesema kama kiongozi wa Mlima Kenya na kama kiongozi wa wabunge, hawa wabunge mimi sitanyamaza wakiteswa hapa Mlima Kenya. Hawatateswa nikiwa mimi ndio kiongozi yao. Sitakubali wewe ukiwa kiongozi wa ngazi yeyote uambie huyu Daktari Mwiti na viongozi wengine ati wao ni Gakonia ama ni Komerera ama ni Kuda Gotume sababu amekataa kukufuata kwenda kwa dance usiku. Sitakubali hiyo mimi.
Sasa nasikia sababu nimesema nikiwa Western, nimesema nikiwa Rift Valley, hatutaki siasa za kutugawanya kama watu wa Mlima Kenya. Naambiwa ati ile ninasemea Western na Rift Valley nije nisemee hapa kwa mlima. Leo nilisema nimetoka Laikipia, iko Mlima Kenya. Niko hapa Meru, iko Mlima Kenya. Nitaenda Nyeri, iko Mlima Kenya. Nitaenda Murang'a, iko Mlima Kenya. Nitaenda kwetu Kiambu, iko Mlima Kenya. Na nitaambia watu wetu tusikubali siasa za kututenganisha na Wakenya wengine. When we are bestowed with that high honor to hold a position of respect, to hold a position of honor in a national office, if we truly believe that we hold offices that bestow on you the role of being a symbol of national unity, seek to unite the people of Kenya, not the people of Mount Kenya. If I am leader of majority in the Republic of Kenya, I am not leader of majority in Mount Kenya alone. I should seek to unite the people of Mount Kenya and seek to unite the people of Kenya. And I want to advise all our leaders, including our members of parliament in the National Assembly, because we are national leaders. If we are national leaders, please let us unite the people of Kenya. Hii mambo tunasema ya one man, one vote, one shilling, one man, one wife, 1 kilometer, one vote, si ni sawa? Tuseme, lakini tukumbuke sisi ndio viongozi leo. Nikisimama hapa niwaambie lazima tupate one man, one vote, one shilling. Sawa, nimesema. Halafu wewe utabadilisha formula. Formula ya one man, one vote, one shilling inabadilishiwa Senate. Ikitoka Senate wanakaa chini na commission inaitwa CRA, the Commission for Revenue Allocation. Hiyo commission iko kwa ofisi ya naibu wa rais, ni wa hapa Mlima Kenya, si ndio tumeambiwa? So ukitaka one man, one vote, one shilling, piga report kwa ofisi ya naibu wa rais, mwambie aite commission ya CRA watengeneze formula ya one man, one vote, one shilling ama 1 kilometer, one vote. Hiyo ikitoka hapo peleka cabinet, si ndio? Kwa cabinet ya Kenya mumesikia tuko na watu wako ndani ya cabinet kutoka Mlima Kenya 10, 10 cabinet secretaries, 7 cabinet secretaries, attorney general, secretary of the cabinet na wengine hapo. Zaidi ya hiyo, kiongozi wa bunge la kitaifa ni Kimani Ichung'wah kutoka Mlima. Speaker, deputy speaker wa Senate, mahali hiyo formula itaenda, anatoka Mlima, anaitwa Kithure. Let us be honest with each other, gentlemen and ladies. Tumeshika serikali miaka 2. Sijasikia wakati tumeingia kwa serikali tukisema sasa tuko na serikali, sio turudi kwa raia tuwachochee one man one vote one kilometer. Twende kwa ofisi ya serikali, we use the powers that we have been bestowed on us by the people of Kenya and the offices we have to make it a reality that one man, one vote, one shilling. But when we are confronted by our own personal challenges as the political class, we will now want to hide behind the veil of our ethnic communities. Hiyo siasa ya watu kujificha na kabila zao na maeneo walikotoka tuziache nyuma. Sisi tuangazie umoja wa taifa letu. Niguo andũ a Meru. Hatujachaguliwa vile rais alituambia siku ya madaraka kwa bunge la kijiji. Tumechaguliwa kwa bunge la kitaifa. Tupeleke maneno yetu ya kijiji kwa bunge la kitaifa. Lakini tusiwe viongozi wa kitaifa ambao tutaingia kwa siasa ya kuwagawanya watu wa nchi yetu kwa misingi ya maeneo wanayotoka ama kwa misingi ya ukabila. And I must thank you, Mr. Speaker, sir, Because you lead by example. Nimesikia tukiambiwa ati Wetangula akikutana na MCAs wa Western Kenya haambiwi ako na ukabila. Lakini viongozi wa Mlima Kenya wakiitisha umoja wa Mlima Kenya wanaambiwa ni ukabila. Let the truth be known today. When Speaker Wetangula meets with MCAs and other leaders from Western Kenya, he does not coerce leaders. He does not insult. He does not intimidate leaders and tell them that you must follow me. I am the kingmaker. I am the king of Western Kenya. He does not. He brings together the people of Western to pursue development and matters that are of interest to the people of Western Kenya. But we have a problem in Mount Kenya, na tusidanganyane. Tuko na shida. Sisi hatusemi tuungane kwa umoja wa watu wa Mount Kenya ili tutafutie wakulima wetu wa majani chai bei bora ya majani chai. Hatusemi tuungane ili tutafute bei bora ya kahawa ama ya maziwa ama tukamilishe barabara za Mau Mau na zinginezo kama hiyo ni ya Kanyakine. Ya Kanyakine kwenda Mitunguu kutoka Kionyo.
As a region, we have come of age and wish to henceforth canvass development matters affecting our people as a distinct entity. Through collaboration and constant dialogue, we are confident that Mount Kenya East will progressively secure a stronger recognition in the national agenda. As the legislators from Mount Kenya East, and on behalf of our people, we have unanimously agreed that the link between us and the executive is Professor Kithure Kindiki. We acknowledge the need for a strong linkage with the executive to fast-track our region priorities.